Na mtazamaji, kwa mara ya kwanza Rais William Ruto ameweza kufunguka na kuzungumzia swala zima kuhusiana na taarifa ambazo zimekuwa zikienea kuhusiana na sakata ya mafuta. Kulingana na Rais William Ruto ambaye ameweza kuzungumza siku ya leo, ameweza kuitetea serikali yake akisema kwamba mkataba ambao uliweza kutiwa ama mkataba wa mafuta baina ya taifa la Kenya na mataifa ya Uarabuni ulikuwa ni mkataba wa uwazi na hakuna ufisadi wote ambao umeweza kushuhudiwa. Rais William Ruto vilevile ameweza kutupilia mbali tetezi ambazo zimekuwa zikienea kwenye mitandao ya kijamii kwamba kuna baadhi ya maafisa wakuu serikalini ambao wamehusishwa na sakata ya mafuta ambayo iliweza kuagizwa kutoka taifa la Uarabuni. Vilevile Rais William Ruto pia amesema kwamba serikali ya Kenya haijafilisika, akisema kwamba bado serikali iko na pesa. Hayo yanajiri wakati ambapo kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga siku za hivi karibuni ameweka wazi kwamba kuna sakata ambayo imekuwa ikiendelea kuhusiana na mafuta ambayo iliweza kuagizwa kutoka mataifa ya Uarabuni, ambapo Raila alitaka kuweza kufahamu ukweli wa mambo kuhusiana na maafisa ambao waliweza kutia saini mkataba wa kuweza kuagiza mafuta kutoka taifa la Uarabuni. Lakini siku ya leo Rais William Ruto amesema kwamba Raila Amolo Odinga amekuwa akieneza taarifa za uongo ama uvumi kuhusiana tu na sakata ya mafuta, na anasema kwamba wao kama serikali wako na pesa za kutosha za kuweza kuagiza mafuta na wala si swala la ufisadi ambao limeweza kushuhudiwa kwenye sakata hiyo ya mafuta. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa ambapo sasa siku ya leo Rais William Ruto ameweza kufunguka na kuweka wazi kwamba waliweza kutia kandarasi ama saini mkataba na mataifa kutoka kule Uarabuni wa kuweza kuagiza mafuta kukuja hapa nchini Kenya.